Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwange. Gavana wa Trans Nzoia asema hawezi pigia binadamu magoti ndiposa apate maendeleo.
Na wale ambao wanasema kwamba Natembeya anazuia maendeleo kuja Trans Nzoia eti kwa sababu hako na msimamo mkali, hawa watu waende usome katiba tena. Ni mahali gani imeandikwa kwamba gavana lazima apigie president magoti ndiye apate maendeleo? Where?
Alisema hakuna kipengele kwa katiba kinachosema na nikinukuu, amka, piga magoti, shukuru president, imba wimbo, alafu pata maendeleo.
The law. Usilete mambo ya porojo, just quote the law. Kwamba kipengele fulani kinasema kwamba Natembeya ukiamuka piga magoti, shukuru president, imba wimbo, alafu maendeleo itakuja Trans Nzoia. It is not there.
Aliongezea kwa kusema hawezi hata kwa dawa na akasisitiza atafuata katiba.
Devolution was meant to address those nonsense of sycophancy. Lakini kuna watu ambao wanarudi kwa hizo vitu. Hiyo vitu hatuwezi kubali. Tumeelewana watu yangu? Tuko pamoja?
Alisisitiza watu warudi kwa nyumba, wazaane, wakuwe wengi, kura iongezeke.
Wale watu ambao wanaenda kurejesta watu vitambulisho kule ng'ambo ile nyingine, hiyo mambo si hatutaki. Watu wakitaka namba ziongezeke za jamii yako, watu warudi kwa nyumba. Ama namna gani? Wazae watoto. Alafu watakuwa wengi. Mambo ya kwenda kuimport voters sehemu zingine hiyo haitusaidii.
Alisema yuko kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais wa Kenya na ataungana na upinzani akiwemo Gachagua, Matiang'i, Kalonzo, Martha Karua, Eugene Wamalwa na viongozi wengine kumwondoa Rais Ruto uongozini.
Na tuko na wenzetu kule Nairobi, kuna Riggy G, kuna Matiang'i, kuna Kalonzo Musyoka, kuna Natembeya, tunajipanga. Tutakubaliana, si ndio? Tukishakubaliana nani atakuwa rais, nani atakuwa deputy president, tunakuja kupanga hii maneno. Mheshimiwa Ruto anaenda retirement 2027.
Alishangaza dunia kwa kusema kwamba kuna wapigaji kura wanatoka Uganda kuja nchini Kenya na kurejea kupiga kura. Alisema haiwezekani na ako ange na kuwaonya wanaopanga kujihusisha kuiba kura kuwa chuma chao ki motoni na wasijaribu.
Sasa wewe unakuja unasaidia mtu anachaguliwa hapa, anaambia Wakenya hata hamkunichagua, nichaguliwa na watu ya Uganda. Na Wakenya ndio wako hapa. Hao nataka maendeleo. Hapana, internal affairs of this country, wacha tuachie taifa la Kenya. Wale watu ambao wanaenda kurejesta watu vitambulisho kule ng'ambo ile nyingine, hiyo mambo si hatutaki. Watu wakitaka namba ziongezeke za jamii yako, watu warudi kwa nyumba. Ama namna gani? Wazae watoto. Alafu watakuwa wengi. Mambo ya kwenda kuimport voters sehemu zingine hiyo haitusaidii, because wale wanakuja anaambia enda pigia mtu fulani, amepewa shilingi 50, anapiga kura, anarudi pande hii. Ametuachia matatizo ya uongozi hapa. Tafadhali just be fair to the people of Kenya. Wacha sisi tuchague viongozi ambao tunajua watakuja kutufanyia kazi.
Alisema Rais Ruto lazima aende retirement baada ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Iwapo hujasubscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification punde habari zinapotokea. Tunakuahidi habari moto moto. Nikiripotia Kenya News Live TV kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Washington Mwange. Jina langu ni Washington Mwange.